Likiwa linapita kwa mwendo wa taratibu sana kuelekea pahala ambapo litakaa. Kwa sasa tupate kufahamu utaratibu hapa ama itifaki za kijeshi. Kanali Ilonda, tunaona kuna waliobeba mwili wa marehemu afu kuna maafande wengine wako upande wa pembeni. Utaratibu wa kijeshi hapo unakaaje?
Kama unavyoona kwamba jeneza lililobeba mwili wa marehemu linawasili sasa sehemu yake ambapo tunakwenda kushuhudia ibada ambayo inaendeshwa na Baba Askofu. Waliobeba mwili wanaoonekana ni maafisa wakuu wenye cheo cha ruteni kanali, na hawa maafisa wakuu wenye cheo cha ruteni kanali wakiwa wako nane, wanne wako upande wa kulia na wanne wako upande wa kushoto, lakini kuna majenerali wa cheo cha brigedia jenerali na wao kwa idadi yao wako wanane. Hao ndo wasindikizaji wanaomsindikiza marehemu Jenerali MUSUGURI. Kwa hiyo itifaki ya kubeba mwili wa jenerali inakuwa walivyobeba wako nane kwenye cheo cha ruteni kanali, lakini wale wengine majenerali nane wenye cheo cha brigedia jenerali wanakuwa ni wasindikizaji ambao wanamsindikiza marehemu ambaye amebebwa tayari kwa kwenye jeneza.
Leo pia afande, tunaona kuna kofia zile za tofauti, ni nyeusi. Hizi ni mahususi kwa wengine, pasi na shaka itakuwa ni mara ya kwanza kuziona, ama zina shughuli gani maalum, zinaonekana wapi?
Hizi kofia nyeusi ambazo wamevalia, lakini pia utaona wamevaa na mikanda myeusi. Hii rangi nyeusi ina historia ndefu sana kutoka katika utawala wa Roma, kwa lugha nyingine tunasema Roman Empire. Katika enzi hizo ni vazi, ni rangi ya vazi ambayo ni rangi ya maombolezo, rangi ya kusikitika na rangi ambayo inatumika hasa pale tunapokuwa kwenye kipindi cha majonzi kama leo, ndo inavaliwa hiyo kofia sasa nyeusi, mkanda mweusi na mavazi yaliyo mengi sana unakuta ni mavazi meusi, ni mavazi ya msiba.
Naam, sasa baada ya maelezo hayo tuendelee kufuata taratibu za misa. Tunaona kuna vitu hapa vinawekwa kwenye jeneza lake. Ni nini hiki?
Hapa kwenye jeneza la marehemu mpendwa wetu Jenerali MUSUGURI, kwanza jeneza limefunikwa na bendera ya taifa, hii ikiwa ni ishara kubwa kwamba taifa limeondokewa na shujaa, taifa limempoteza mlinzi wake ambaye alilipigania taifa hili kwa nguvu zake zote. Juu ya jeneza ambalo limefunikwa na bendera ya taifa kuna kofia. Hii kofia ni kofia ambayo alikuwa akitumia Jenerali Sarakikya, lakini pia tunaona kuna mkanda na ile sime kwa majenerali inaitwa sash, kwa lugha nyingine ya kitaalamu ni vifaa ambavyo alikuwa akivivaa. Lakini kuna viatu vyeusi, ni viatu ambavyo uvaliwa na jenerali kwa staili ya kwake akiwa amevaa uniform. Lakini ndani ukifunua jeneza utakuta mwili wa marehemu mpendwa wetu amevaa sare ya kijeshi.
Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Maji na Nishati, mwili ukiwa
Kwa hiyo anazikwa na hiyo sare aliyovaa ikiwa imekamilika kwa pamoja.
Naam, asante sana Kanali Ilonda. Tuendelee sasa na ratiba.
ibada kwa mujibu wa taratibu za kanisa. Karibu Baba Askofu.
Tuombe.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Jenerali mstaafu David Musuguri aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa.